Umeshawahi kuwaza Alikiba anakuwa pale bungeni, anagonga meza, anachangia hoja na mambo tofauti tofauti ya kisiasa? Basi tegemea hilo, kwa sababu Alikiba amesema kwamba miaka 5 ijayo anatarajia kuwa mgombea. Kwa hiyo tutegemee mwanasiasa mwingine kutoka kwenye kiwanda cha muziki nchini Tanzania. Kwenye kiwanda cha muziki nchini Tanzania tumeshawahi kuwa na wabunge tofauti tofauti kama vile Professor J Sugu, sasa hivi tuna Mwana FA kule ndani, anawakilisha vizuri Tanga, lakini pia tuna Keisha, tuna Baba Levo, na wadau wengine tofauti tofauti wa muziki. Kwa wale waimbaji basi mtegemee Alikiba King Kiba, inawezekana akaja kuingia bungeni kama atafanikiwa kwenye kile ambacho anakitaka kwa miaka 5 ijayo, anasema atagombea. Na katika mazungumzo haya Alikiba alikuwa akizungumza na meneja wake wa zamani S Lovi. Msikilize hapa Alikiba na utoe maoni yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Ah, sasa Ali, nini matarajio yako ndani ya miaka 5 ijayo? Ali, nini matarajio yako ndani ya miaka 5 ijayo? Mimi kama mwandishi wa habari fan wako, kwa
Kuwa mgombea. Mgombea.
unagombea nini? He, Kariakoo tujiandae ama?
Mwanasiasa siwezi.
Okay.
Wewe unaniambia mimi nikwambie plani zangu za miaka mingapi?
Ni kitu kizuri kusikia, kuna watu wangependa kusikia.
They say do not expose your moves.
Oh, okay, sawa.
Your enemy doesn't sleep. They don't sleep.
Checkmate. Checkmate.
They don't sleep. Au unafikiri mimi sina watu ambao wananifuatilia my move?
Haya. Mi mwenyewe nakufuatilia ndugu yangu.
Ah, si mchawi siku.
Najua Kivue, bye. Mchawi numero uno. Mi ndo hater.
Wewe ndio mchawi mwenyewe.
And do I look like I care? I don't. Say bye bye.
Bye.